Nilijua tu mimi atakufa na nilitabiri. Kwa hiyo kule kuumwa ni kipitishio tu, alikuwa afe. Yaani ameshaandikiwa kufa. Kwa hiyo unajua mtoa roho Israeli huwa hanaga mbambamba. Yaani malaika mtoa roho anapokuja kutoa roho yako lazima aje na sababu.
Tena katika channel yetu ipendwa kabisa, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Bwana, leo tumekuwa kwa King Cobra kidogo, tumemfuata akiwa amekaa ndani ya unyama mkali, gari kubwa kabisa ambaye amenunua hivi karibuni kupitia chama cha Freemason. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa. Bwana King Cobra, habari yako?
Kwa kweli salama, Bashu kami, Bashu kamili, Luso bin Goza, Luso bin Amanda, Luso bin Makei, Luso bin Zohali, Luso bin Afriti, Luso bin Jumnati, ima sasa kimashirashi, ima sasa kimashirashi. Habari ni njema kabisa.
Bwana Cobra, tumepata habari kwamba saizi umejipata na umejipata kweli kweli katika nembo yako ya jicho la tatu. Labda hili swala limekaje kaje?
Ni kweli unajua sisi kama mimi ni kiongozi kumbukeni. Na kufanikiwa ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa sababu kufanikiwa kupitia chama ni kitu cha kawaida sana. Of course nimejipata. Nikisema kama mimi sijafanikiwa, sijakuwa tajiri ni kitu cha uongo. Nimekuwa tajiri, nimejipata. Maana utajiri haujifichi. Ni kama unavyoona. Of course nimejipata.
Karibuni tumeona kwamba kifo cha mpendwa wenu ambaye alikuwa kwenye chama kikubwa kabisa ambaye tunamzungumzia Raila Odinga, kifo ambacho kimezikwa kifalme, ambapo kwa mataifa mengi yamekuwa akishangazwa na huu ambao unatendeka huku wenu. Je, labda unaweza ukaelezea kidogo imekuwaje kwaje?
Kwanza kabisa anaitwa Raila Amolo Odinga, alafu na mke wake anaitwa Ida Betty Odinga na watoto watatu hivi, kitu kama hicho. Kifo chake kwanza cha Odinga kilikuwa ni cha kutatanisha. Unajua Odinga ameingia kwenye chama hata kabla yangu mimi sijaingia.
Ndio.
Maana mimi nakumbuka nilikuwa mdogo sana. Mimi kipindi naingia kwenye chama hiyo 2007 nilikuwa na miaka kama 6 hivi. Nilikuwa naona kina Odinga yani wa baba. Lakini nilipokuja kupata uongozi nikawatangulia. Uongozi mimi nilipata 2018, alafu 2020 nikamconnect Pastor Ezekiel Odero.
Ndio.
Lakini niliwakuta kina Odinga wameshakuwa wakongwe. Maana Odinga cheo chake yeye alikuwa ni mteule. Maana kwenye chama cha Freemason, chama chetu, huwa wanaanza kwanza wafuasi.
Ndio.
Wafuasi wanakuwa ni matajiri wa wanawake na wanaume ambao wa kawaida, hawa ni vijana. Wanafuata wateule ambao huwa ni wazee, ambao hawa huwa mtu mteule wanampa kuanzia miaka 40.
Ndio.
Baada ya wateule anafuata vijakazi wanaoandaa tempo na kuandaa kafara na kuandaa kila kitu.
Ndio.
Anafuata Lance Patra, anafuata Patra, anafuata Lance Metro, anaingia Metro, ambayo Metro utamkuta mimi.
Ndio.
Baada ya Metro mimi anaingia Metroscope. Baada ya Metroscope ataingia Mfalme Sulemani, baada ya Sulemani ataingia Jini Lucifer, Jini Lucifer ataingia Mungu. Kwa hiyo Odinga alikuwa ni mteule kwa sababu alipewa dhamana ya uteule. Lakini alikuwa anakosea masharti. Kuna vitu vingine ameingia kwenye siasa kwa miaka mingi na amegombea urais zaidi ya mara 5, lakini hajafanikiwa kupata. Lakini kwenye uongozi wake alipata waziri mkuu, akawa mbunge, akawa waziri wa nishati na madini, lakini huo uongozi ulikuwa ni nguvu ya chama. Kwa hiyo alikuwa anakosea. Kuna baadhi ya kafara zingine alikuwa hafanyi kwa wakati, kuna baadhi ya masharti alikuwa anayakosea kwa sababu tulimpa jini, yeye alikuwa na jini Zohari, jini ambaye unajua kila mtu ana jini wake. Kwa hiyo alikuwa anakosea masharti. Akataka kutoa siri za chama. Alifika umri huu, mwaka huu, akataka ajitoe kwenye chama.
Lakini tuliona kwamba malazi yamemwaza hivi karibuni, na karibuni tu malazi yalikuwa yamemwaza ghafla. Je, ule ugonjwa ulikuwa ni wa Mungu au ndio kutoka kwenye chama chenu?
Mungu mtanisingizia bure, ugonjwa ni wa kwetu. Yaani maradhi ni kisingizio tu. Of course kile ni kifo, sisi ndio tuliomuua kwenye chama. Yaani maradhi aliyoumwa, kwanza ugonjwa aliyoumwa na kusikitisha sana. Maana alikuwa India kule, ghafla tu mtu amepotea. Na nilijua tu mimi atakufa na nilitabiri. Kwa hiyo kule kuumwa ni kipitishio tu, alikuwa afe. Yaani ameshaandikiwa kufa. Kwa hiyo unajua mtoa roho Israeli huwa hanaga mbambamba. Yaani malaika mtoa roho anapokuja kutoa roho yako lazima aje na sababu. Aidha ajali, kwanza ilikuwa pata ajali lakini wakaona kama bora tumpe ugonjwa ili serikali isishtuke ya Kenya. Lakini amekufa, na mimi nitabiri kwamba tarehe 5 mwezi uliopita wa 9 nilisema kwamba Odinga atafariki tarehe fulani. Hiyo tarehe ambayo niliwaambia nyie.
Nataka uniambie kati ya wewe na mtu mkubwa ambaye ni Ezekiel Odero, naye inaonekana alitabiri kifo, ambapo alisema katika Kenya, yani government, serikali ya Kenya lazima kuna mtu mkubwa ataondoka. Je, ule utabiri ulitoka kwako au ilikuwaje?
Kwanza Odero kabisa, Odero mimi ni mfuasi wangu. Odero mimi ni mwanangu. Mimi ndio baba yake wa kiroho, mimi ndio nilomuunganisha.
Ndio.
Aliyetabiri kifo ni mimi.
Ndio.
Mimi nilitabiri kifo, nikamtonya Odero.
Ndio.
Nikamwambia Odero, Odinga atafariki. Ili wewe kutengenezea jina lako kubwa hapa Kenya kwenye utumishi wako, tangaza Odero fine. Huyo Odinga atafanya nini? Atafariki. Kwa hiyo utabiri nilimpa mimi. Mimi ndio nitabiri kwenye chama, sababu mimi ndio kiongozi. Mimi ndio metro. Nikamwambia mwanangu Odero, Odero kuna hivi na hivi, maana mambo ya chama nao sana na utabiri huwa anamfikisha Odero. Na Odero mimi zile nguvu ambazo huwa anafanya uchawi wake anaosaidia watu wa Kenya, anayetembea kimataifa Odero, huwa anamwambia mimi fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nikamwambia mimi, wewe utabiri nimetoa mimi mwenyewe King Cobra kwenye chama, ndio nikampatia nani? Odero. Kwa hiyo ujiko unaona Odero, sababu Odero mimi ndio niliyemwambia atabiri kwenye makanisa yake ili waumini wake wamwamini zaidi. Kwa hiyo Odero hajatabiri kifo cha Odinga. Aliyetabiri kifo cha Odinga ni mimi mwenyewe King Cobra ambaye ni kiongozi.
Ina maana kwenye chama chenu mnakuwa tayari mna taarifa kwamba suni na karibuni mtamtoa kiongozi mmojawapo wa kiserikali, au mnakuwa mna mikakati yenu maalum ambayo inabidi ifanyike ili kumtoa mtu kafara?
Yaani kwanza kabisa kwenye chama chetu sisi kuna viongozi wengi.
Ndio.
Mnaoona wanasiasa wengi hapa, siwataji.
Ndio.
Wengi ambao wako kwenye chama, yaani
Je, viongozi wa dini nao Cobra, hebu tupaze, viongozi wa dini wapo hawapo?
maaskofu, mapadri, wachungaji, makardinali wapo kwenye chama chetu.
Wapo kwenye chama.
Yaani wengi. Sasa ukisikia mtu kama ameondoka, kuna wengine wanaondoka tu ni kimungu, hajakosea kweli, ametumikia chama miaka mingi. Kama Odinga amekaa kwenye chama miaka karibia 32. Ni mingi sana. Mimi nilimkuta Odinga. Lakini hao wanaokufa wengine pia, mtu kuona kafa kwenye chama, unajua huyo mtu sisi ndo tumemuua. Yaani amekosea masharti na muda wake umekwisha. Muda ukifika lazima fanya nini? Utaondoka.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu kapo kwa hewani. Tupo na King Cobra ambapo yupo kwenye ndinga yake, ngoja ni zoom kidogo, ambapo yupo kwenye usafiri na mabodyguard kidogo ametupisha ili tuweze kufanya naye matukio mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu kapo kwa hewani. Nishawaambia nitamtembelea King Cobra atueleze kinaga ubaga, yani 1 to Z, ilikuwaje kuwaje mpaka ikafanyika kafara ya mtu mzima ambaye walikuwa wanamuita Raila Odinga, Odinga baba wa Kenya. Kwa nini Wakenya wanamuita Raila Odinga ni baba? Je, kwenye chama pia mlikuwa mnamuita ni baba?
Kwa chama sio baba, ni mteule.
Ni mteule.
Yaani ni mteule, ni mzee ambaye ana heshima yake.
Yes.
Wakenya baba kwa sababu ameshikilia kwenye swala zima la chachu ya siasa, upinzani.
Yes.
Maana alikuwa ni mkuu wa upinzani, ni kama tunavyozungumzia Lissu.
Ndio.
Kwa hiyo kama Lissu yani ni
Kitengo kikubwa. Uko kwenye list tusiguse, tuachane na alikuwa kitengo kikubwa Kenya.
Yaani licha ya kutokupata urais, lakini Odinga alisimama kama rais. Yaani yeye ndio alikuwa rais kama Kenya, sababu yeye ndio,
Ina maana kile cheo wasingekifuta cha waziri mkuu kuwa kama rais, bado angekuwa ni mkubwa.
sababu Kenya pale waziri mkuu ndio anaongoza nchi na sio rais tena. Kwa hiyo rais pale yupo tu, lakini Kenya yeye ndio alikuwa baba, yaani mwenye siasa, sababu sisi tulimpa nguvu. Kwanza tulimpatia nyota, tukampatia fedha, tukampatia watu. Unajua nguvu ya watu ni nguvu sahihi. Na kwenye chama cha kwanza kupata pesa ndio utaweza kuishi maisha yako unayotaka. Kwa hiyo baba kwa Kenya kwetu sisi ni mtoto. Kwa sababu pale mtu ambaye sisi tumewezesha na kafanikiwa kupitia majini, nguvu ya Lucifer, ni mtoto tu, kwa ni mdogo sana.
Okay bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Dondosha comment yako, sema je, King Cobra anachosema ni sahihi au si sahihi? Maana ametueleza vitu vingi vingi mno.